Hebu nicheke, nimesharusha hewani eh. Okay.
Mheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ndio unakaribia kuwasili hapa. Kama nilivyosema awali, shawasili basi sote tutasimama na brass band itachukua nafasi yake kwa ajili ya fanfare. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais atapewa maelezo ya mradi ambayo yatatolewa na mrakibu mwandamizi wa polisi Fadhili, ambaye ndio mkuu wa kikosi cha ujenzi ndani ya Jeshi la Polisi Tanzania. Na baada ya maelezo hayo, basi Mheshimiwa Rais ataweka jiwe la msingi.
Sasa tusimame kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC Taifa katika matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa eneo hili la Kurasini, ambapo kama ambavyo mmeweza kujionea ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ndio amezindua rasmi kiwanda cha ushonaji cha Kurasini maeneo haya ya Kurasini, na tunakukaribisha kwamba umeweza kujionea ni kwamba yuko hapa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye anaangalia mambo yanayoendelea Siro. Tunaona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bakari Kunenge naye yuko hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, karibu sana katika viwanja hivi vya Bohari Kuu la Jeshi la Polisi kwa ajili ya kupokea wewe kwa heshima. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tunaomba.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Engineer Fadhili Majidi, Registered Professional Engineer na kamanda wa polisi kikosi cha ujenzi. Mheshimiwa, kikosi cha ujenzi ndio washauri elekezi wa mradi huu. Naomba Mheshimiwa uniruhusu niweze kuelekeza mradi wetu huu hapa kwa lugha ya kihandisi ambayo ni njia ya michoro. Mheshimiwa Rais, baada ya kupewa maelekezo na afande wetu afande Inspector General kwamba panatakiwa pawepo na kiwanda cha nguo hapa, timu yetu ya wataalamu wa ndani Mheshimiwa Rais iliingia moja kwa moja field na kuanza kazi bila kuhofu hofu ya uofishaji. Mheshimiwa Rais, timu yetu ya wataalamu ilifanya study katika viwanda vikubwa vya nguo hapa nchini na kuweza kusanifu jengo letu kama ambavyo tunavyoliona ambalo linaelekezwa katika mchoro huu hapa ambao ni layout plan ya jengo hili. Mheshimiwa Rais, jengo letu hili lina urefu wa mita 72 na upana wa mita 30, jumla ya square mita 2100 ambazo zimegawanywa na kusanifiwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, eneo hili hapa tuna eneo la production ambalo limegawanyika mara mbili. Tuna production mbili hapa na hapa ambalo kwa ujumla wake lina ukubwa wa square mita 943. Katika eneo hili Mheshimiwa Rais, tunategemea kuweka cherehani 100 na upande wa huku tunategemea pia kuweka cherehani 100. Jumla itakuwa ni cherehani 200 ambapo vitaongeza uzalishaji kutoka pea 280 ambazo zinazozalishwa kwa sasa hivi mpaka kufikia pea 800 kwa siku. Mheshimiwa Rais, eneo lingine katika kiwanda chetu hiki hapa ni eneo la uhifadhi wa vifaa. Eneo hili hapa Mheshimiwa Rais ni uhifadhi wa raw material ambazo ni vitambaa kwa ajili ya kushona pamoja na nyuzi. Lakini kwenye eneo hili hapa ni uhifadhi wa nguo ambazo tayari zimeshashonwa na kwa ajili ya kuwa dispatched kwa ajili ya matumizi ya askari katika nchi yetu hii hapa. Mheshimiwa Rais, eneo lingine katika mchoro wetu huu hapa ni eneo la ofisi. Tukianzia hapa Mheshimiwa Rais, ndio reception au front desk ya kiwanda, ya huduma za kiwanda chetu hiki hapa. Kwa maana kwamba mtu anapokuja anaingia kupata huduma ya kiwanda hiki anasajiliwa kwanza katika hii reception kwa taratibu za kiwanda. Lakini eneo hili hapa Mheshimiwa Rais, tuta install mashine ya embroidery, mashine ya kudaizi ambayo inadaizi accessory mbalimbali za uniform za askari pamoja na majina kama inavyoonekana hapa Mheshimiwa Rais. Lakini eneo hili hapa Mheshimiwa Rais, kutakuwa kuna workshop ambayo itakuwa pia inatunza spare kwa ajili ya cherehani na kukarabati cherehani vyote ambavyo vitakavyofanya malfunction yote katika kiwanda chetu hiki hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, katika eneo hili hapa kuna ofisi ya factory manager ambaye atakuwa ndio msimamizi wa kiwanda hiki hapa kusimamia production katika kiwanda hiki. Na eneo hili hapa kutakuwa kuna eneo kwa ajili ya maliwato. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa jengo limeshasanifiwa, ujenzi ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mheshimiwa Rais, ujenzi wetu kama ambavyo tunaona katika picha inayofuatia hii picha, Inaonyesha maendeleo ya mradi wetu ambao umepigwa katika siku za karibuni kutokea katika engo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kiwanda hiki umefuata kanuni ya force account ambao mpaka kukamilika kwake tunatarajia kiwanda chetu kitakuja kuchukua sura ya namna hii kama ambavyo tunavyokiona kutokea kwenye upande wa mbele, na hii hapa kama tutakavyokiona kutokea kwenye upande wa mbele, lakini upande kulia, mbele kulia, na upande huu hapa kitakapoonekana kutokea upande wa nyuma, na hivi ndio kitakavyoonekana kutokea ule upande wa nyuma kushoto. Mheshimiwa Rais, mpaka kuja kukamilika kiwanda chetu hiki kitatugharimu shilingi milioni 666 laki nne na elfu ishirini, laki nne na elfu ishirini, 420,820. Mheshimiwa Rais,
Sasa hivi zimeshatumika ngapi?
mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais tumeshanunua vifaa vyote vipo store.
Hujanijibu swali. Mpaka sasa hivi umetumia kiasi gani cha fedha?
Ndio. Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais tumeshalipa pesa yote shilingi milioni 666,412,820.
Kwa hiyo zilizobaki ni hela kidogo kuliko ambazo umeshalipa.
Mheshimiwa Rais, pesa zipo katika mfumo wa vifaa ambavyo tunavyo store.
Wewe mbona hunijibu maswali yangu na wewe ni engineer? Mbona unataka kuhaibisha profession ya engineering?
Ndio.
Ninakuuliza, umesema gharama ya jengo lote mpaka kukamilika ni milioni mia ngapi?
Milioni 666 laki nne na elfu.
Mpaka sasa hivi umeshatumia kiasi gani?
Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais tumeshalipia pesa yote.
Kwa hiyo hamdaiwi.
Sasa hivi hatudaiwi Mheshimiwa Rais, kinachodaiwa ni kazi hapa.
Kinachodaiwa ni kazi.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Basi vizuri sana.
Na tunategemea Mheshimiwa Rais, mwishoni mwa mwezi Machi lazima kiwanda kitakuwa kimemalizika na tumekabidhiwa kiwanda chetu.
Safi kabisa.
Sasa Mheshimiwa Rais.
Hongera sana.
Karibu sana Mheshimiwa Rais kwa hatua inayofuatia. Asante sana.
Haya engineer.
Mheshimiwa Rais, baada ya kupata maelezo, tunaomba sasa uone jengo letu.
Mheshimiwa Rais, kwenye mfuko wetu wa tuzo na tozo. Mfuko wetu wa tuzo na tozo ndio tunafanya malindo, kuna fedha huwa tunapata kidogo.
Ndio mmekuja kuinvest.
Ndio tunafanya investment hapa. Lakini hata juzi tumetoa kama 1.4 kwa ajili ya kujenga makao makuu ya polisi Singida. Ndio Mheshimiwa Rais.
Hapa safi.
Kwa sababu ukiona kiwanda chetu kile cha zamani kilijengwa mwaka 1958. Cha zamani wakati wa mkoloni. Kwa hiyo tukaona tujenge kina kidogo zaidi. Ndio Mheshimiwa Rais.
Hapa mmenifurahisha.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Safi sana. Basi tunaenda kwenye shughuli nyingine.
Asante sana. Twende kwenye shughuli nyingine.
Kwa hiyo hapa hela zote zipo.
Zipo na kila kitu kipo Mheshimiwa Rais. Maji mfukoni tutakuja pamoja. Asante sana. Ndio ungependa kuona kiwanda chetu cha zamani, lakini tumetoa pia zawadi yetu ya mchango ya field force tunapokuja kukagua kwenye kiwanda chetu. Kwa mchango yetu ya field force Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo utaiona wataileta
Ya wasalimu hapa. Jamani, hamjambo? Awi. Awi. Safi sana. Nimeona ni wasalimu nisije nikaondoka bila kusikia sauti zenu. Lakini nawapongeza kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mungu awajalie sana. Nimefurahi sana kufika hapa. Nimejisikia raha. Najua kuna changamoto zipo, lakini tutazikabili kwa pamoja. Mimi niko pamoja na ninyi. Au kuna yoyote anataka kuzungumza chochote mwenye cheo cha chini kabisa? Usiogope wewe, njoo. Hebu mpe mic aeleze.
Kwa jina naitwa H3212 PC Daniel. Mheshimiwa Rais, kwanza tunakupongeza sana kwa juhudi zako zote ambazo tunaziona. Umekuwa ukitukimbilia sana, hasa askari wadogo katika matatizo yetu yanayokuwa yanatukabili. Mungu akubariki sana kwa kuweza kutupatia kitu ambacho hatujawahi kutegemea kuanzia uhuru. Tulikuwa na kiwanda kidogo sana ambacho kimekuwa kimetuletea changamoto nyingi sana, kwa sababu umetambua umuhimu wa kiwanda chetu. Asante sana kwa kutuweza kutuletea mali hii. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais. Ni hayo tu.
Tunakupenda sana.
Nataka ueleze changamoto za maaskari wa
Changamoto Mheshimiwa Rais, nadhani askari wanajua mimi nimesimama mbele yenu kuwakilisha askari wa Tanzania. Changamoto kubwa Mheshimiwa Rais ilikuwa ni changamoto ndogo ndogo tu, lakini naamini kwa kuwa unatupenda askari wako, naamini kupitia Mheshimiwa Afande IGP atakuelezea yote. Wana mengi mheshimiwa, lakini tunakupenda sana kwa kweli.
Sasa si ndio hayo ungeyasema?
Mengi unayafahamu. Makazi, naamini makazi imekuwa changamoto kubwa sana kwa askari wengi.
Makazi ehe.
Makazi naamini kulikuwa kuna shida ya posho ndogo ndogo, naamini kupitia kwa mheshimiwa afande wangu IGP ameanza kuzitatua.
Posho zikitolewa zinakatwa au zinakuja.
Posho zikaa tumbo zinakuja.
Uniform
Uniform ilikuwa ni changamoto, lakini naona kuanzia tumeanza utawala huu unaona tunang'aa Mheshimiwa Rais.
sio kwamba unang'aa wewe tu kijijini hapa.
Hapana mheshimiwa, ukiangalia hata mbele yako hapa matokeo tunaanza kuyaona mazuri.
Basi vizuri.
Asante sana.
Basi nawashukuru sana, nawapongeza ndugu zangu, tuko pamoja.
Tumpashie Mheshimiwa Rais pacha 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 panda. Mmoja wetu, nguvu yetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana. Basi nawashukuru, chapeni kazi. Mimi nafurahi sana kazi mnazozifanya ni nzuri, ninawafagilia kweli. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Waalikwa, mabibi na mabwana, pia anawasili Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sasa anayewasili viwanjani hapa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Daktari John Pombe Joseph Magufuli.